Bado zoezi la uokoaji katika maeneo ya Kariakoo ambako Watanzania wengi wameelekeza nguvu zao kwa ajili ya kusaidia manusura zinaendelea kwa ajili ya kuokoa Watanzania ambao walikuwa wanajitafutia kipato na wengine ni wateja ambao walienda katika soko la Kariakoo ambapo kuna moja kati ya majengo pale yalianguka. Lakini kwa upande wa bondia wa kimataifa wa Tanzania Hassan Mwakinyo ni miongoni mwa watu ambao wameonyesha kwamba wenyewe ni mfano wa kiugo baada ya leo, mara baada ya kumaliza pambano lake Jumamosi iliyomalizika, leo ameonekana amesafiri kutoka kwao Tanga na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki shughuli nzima ya uokoaji. Na Mwakinyo ameonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii akishika tindo na yani kutindia ili kuhakikisha kwamba wanatoboa na kuweza kufanikisha kuwapata wale ambao wako chini na wengine wanasemekana kwamba bado wako hai, kwa sababu wengine wamekuwa wakipiga simu kutoa taarifa, na usiku ametolewa mtu anaitwa Benedicto akiwa hai licha ya kukaa siku tatu ardhini, kwa sababu serikali waliweka jitihada na kupeleka oxygen kule chini ili waweze kupata hewa hata kama watachelewa kufikiwa kupatiwa ufumbuzi. Wengi wamemsifia Hassan Mwakinyo na kumuona kama ni kioo cha jamii na nafasi kuwa mfano wa kuigwa. Miongoni mwa watu hao waliomuona Hassan Mwakinyo ni kioo cha kuigwa ni pamoja na meneja idara ya habari na mahusiano wa Yanga Ali Shabani Kamwe. Yeye kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: Respect Chimpanzee Hassan Mwakinyo, leo umetuonyesha sura nyingine ya utu na huruma ulionayo, hatuifahamu kutoka kwako. Asante kwa jasho lako pale Kariakoo. Of course Hassan Mwakinyo aliingia chini kabisa akiwa amevalia mavazi maalum, miwani pamoja na barakoa kwa ajili ya kujikinga na vumbi, lakini pia alishika ile tindo ya umeme kusaidia pale wataalamu wengine kuweza kutoboa na kusaidia. Akasema ni lazima kujitoa kwa sababu ni mtu wa jamii na hatujui wote kesho yetu itakuwaje. Ya hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma, mwana producer wangu ni Edwin TZA.
Yeye amekuja kuokoa. Yuko underground, yuko underground hapa chini Mwakinyo. Yuko underground hapa chini. Amekuja kuokoa. Amekuja na yeye kufanya kazi, kujumuika na Watanzania wenzake hapa, Watanzania wenzake kuja kujumuika kwa ajili ya kutoboa ukuta ili tuwatoe wenzetu ambao wako hai na pia waliopoteza maisha. Tuko pamoja naye huyu bwana, tuko wote hapa.
Namna hiyo. Twende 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 twende. Anaogopa tu itakuja. Namna hiyo. Namna hiyo. Twende wanaume, twende wanaume, twende wanaume, twende wanaume. Twende wanaume. Yaani isinyoke, inashirika hivi. Twende. Namna hiyo.
Watanzania mlioko mastaa, igeni kwa staa huyu. Watanzania mliokuwa mastaa ambao mfanye kazi, mnaangalia tu kwa nje na kuondoka, igeni kwa mfano wa mwamba huyu hapa. Huyu ndio mwamba hasa, huyu ndio mwamba hasa, huyu ni Mwakinyo, Mwakinyo mwamba hasa. Leo kaja hapa kututembelea sisi. Leo Mwakinyo amekuja hapa, amekuta Tanzania wenzake tunapofanya kazi, na yeye amejumuika pamoja, tuko pamoja, amejumuika na sisi, anafanya kazi mwamba huyu hapa. Nyinyi mastaa wengine ambao mnakuja hapa mnachungulia tu na kuondoka, huyu ndio mwamba, huyu ndio mwamba sasa. Mwakinyo, Mwakinyo mwamba, huyu ndio championi bondia wetu. Baba, asante sana. Hassan Mwakinyo.
Kusema ukweli, zoezi gumu sana. Yaani unavyosikia mambo yanazungumziwa kwenye mitandao na unavyokuja kuona reality ni vitu vigumu sana na vitu vya kuumiza, kwa sababu unasikia watu wanavyokuwa wanalia kuomba msaada, alafu pia namna ambavyo unaona ule ukuta ugumu wake, yani kwamba sio zoezi la masaa matatu au manne unaweza kutoboa kufikia sauti za kuja kuwapata wale watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukisikia au kusoma kwenye gazeti ni rahisi, lakini ukibeba uhalisia wake sio mambo mepesi, ni mambo ya kuumiza sana, na pia inahitaji jeshi lipongezwe sana pamoja na watu ambao wamejitoa. Ndugu zangu hao wana siku tatu leo hawajalala na bado kazi ni ngumu kuliko ambavyo nimeikuta.
Ndio. Kwa hiyo kwa vile ambao mlikuwa mnaendelea bado kuna sauti za watu ambao wako hai chini.
Sauti zinasikika kwa namna fulani, lakini kuzifikia sio rahisi kwa sababu ya ukuta ambavyo umejengwa, upana wake niseme ni mkubwa sana. Alafu na yani sijui nisemeje, lakini sio zoezi rahisi. Tumejitahidi kadri ya uwezo na Mungu akinipa nguvu kesho nitarudi tena, kwa sababu lengo tu sio kuhakikisha kuwa nimefika, lakini pia kuhakikisha nimefika na nimekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kusaidia watu.
Ndio, na labda
Kwa ukubwa huo wa ukuta jinsi ulivyo, uwezekano wa kuwapata watu wazima kulingana na jitihada.
Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, unaona, lakini inaleta matumaini. Yani kama mimi ndo ningekuwa katika wakati ambao wanao ndugu zangu sasa, ingeleta matumaini ya kwamba watu wanatupigania maisha yetu, kwa sababu ya zile heka heka zinakuwa zipungui, wakitoka watu hawa wanaingia watu hawa, lakini lengo ni kuhakikisha watu wanatoboa ili kuweza kuwafikia.